Shirikisho la soka barani Afrika CAF linaandaa adhabu kali kwa vilabu Petro Atletico de Luanda pamoja na TP Englebert Mazembe kutoka pale nchini DRC Congo kutokana na mchezo usiokuwa wa kiungwana kwa vitu ambavyo walifanyiana baada ya mchezo huo kumalizika. Kulikuwa na vitasa, walipigana ngumi wachezaji pamoja na benchi la ufundi katika mchezo huo baada tu kumalizika. Hivyo shirikisho la soka barani Afrika linaandaa adhabu kali kwa vilabu hivi viwili. Lakini ukiachana taarifa hiyo TP Mazembe, pia kunategemea kuona baadhi ya taarifa Dar es Salaam Afrika kuhusiana na barua yao ile ambayo wao wameandika katika shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini taarifa tulizozipata awali kuwa shirikisho la soka barani Afrika mabadiliko hajatoa mabadiliko yoyote kuhusiana na namna ambavyo watu pengine walitegemea. Kwa sasa Dar es Salaam Afrika imetolewa kwa mkwaju wa penalti 3-2. Kwa hivyo maamuzi yaliyotolewa ni kuwa mwamuzi wa kati yeye ambaye aliamua kuwa sio goli, lakini pia VAR pia waliamua sio goli. Kwa hivyo taarifa ni kuwa mwamuzi huyo alikuwa sahihi, na pia pamoja kuwa upande wa VAR hawakuweza kuprovide evidence ya kutosha kwamba mpira huo hakuvuka wote, lakini pia walishindwa kutoa ushahidi wa kutosha ikiwa kweli mpira huo ulibaki kidogo. Kwa hivyo hajatoa ushahidi huo. Kwa hivyo shirikisho la soka barani Afrika halijamwadhibu yoyote mpaka sasa kuhusiana na tukio hilo, ambapo Dar es Salaam Afrika wao waliclaim kuwa kuna namna ambavyo pengine wamehujumiwa, lakini pia kutaka maelezo zaidi kwa nini goli hilo liliweza kukataliwa. Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kuwa Dar es Salaam Afrika imeshatolewa na mchezo huo hauwezi kurudiwa, na tunajua hivyo, hata Yanga wenyewe wanafahamu kwamba mchezo huo hauwezi kurudiwa kutokana na mazingira hayo, lakini walichotaka wao ni kuwasilisha tu malalamiko yao na kuona kwamba hawakuridhika namna ambavyo ilipotokea. Lakini shirikisho la soka la mpira barani Afrika limetoa tu majibu kuwa hakuna chochote kilichotokea.